This is BMTV online channel.
Mchezo umemalizika kwa ushindi mnene wa mabao 5-0 mliopata. Kwanza unazungumziaje mchezo?
Mimi kwanza niseme namshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehma, mpaka siku ya leo tumefika uwanjani na tumetoka salama na tumetoka na furaha kubwa sana, maana ushindi huu ni mkubwa. Japo baadhi ya watu wanabeza mashindano haya, lakini haya sio mashindano madogo, kwa sababu ukipigwa umekaa nyumbani. Kumbuka mashindano haya ndio leo wanawakilisha Namungo. Kwa hiyo mashindano ni makubwa sana ya Afrika. Ni kombe la shirikisho naenda kucheza. Kwa hiyo sisi tumecheza kwa moyo mmoja, naamini timu ilikuwa na spirit kubwa, tumepata ushindi mkubwa, ni jambo la kumshukuru Mungu. Matatizo madogo madogo bado yapo, lakini yanazidi kufanyiwa kazi katika benchi la ufundi. Nafikiri kwamba watu wanashindwa kuelewa. Mashabiki ndio sisi tunaopeleka ujumbe mzito sana kwa viongozi wetu.
Kama kawaida.
Mara nyingi sana sisi ndio tunayoumia. Kwa hiyo sisi tunaposema jambo basi walifanyie kazi. Kwa mfano, mimi napenda sana kuzungumzia kocha wetu, huaga anatuboa sana. Yaani huaga anatuuzi sana, anatuumiza sana.
Atumiza sana, si mashabiki, atumiza sana.
Lakini moja kwa moja sisi ndio tunafikisha ujumbe. Kwa ujumbe unapofika, naamini wanalifanyia kazi viongozi na wanalirekebisha hilo swala na litakaa sawa tu. Kama kocha anatuboa nini cha kufanya, basi watamrekebisha.
Kabisa kabisa yani.
Kama binadamu anatakiwa arekebishike kocha wetu. Kama hataki kurekebishika basi aondoke, atuachie timu yetu. Hilo ndio jambo.
Kocha mkuu
Kocha mkuu
Kocha wetu anayetuboa kwanza, jambo la kwanza kabisa sisi tunalilia double striker. Tunalilia double striker. Akimng'ang'ania mtu basi fanya sabu haraka. Kocha kang'ang'ania ndio huyo huyo. Vitu kama mke mmoja ndio unaoa mke wa pili. Timu Simba ni timu kubwa. Simba imesajili watu wazito, isipokuwa wanashindwa kutumiwa katika uwanja.
ina wachezaji wengi vizuri.
Ndio hicho tu. Hakuna kingine, lakini hakuna Simba, hamna mchezaji ambaye aliosajiliwa ni mbaya.
Wachezaji wanakaa benchi mpaka
Hakuna mchezaji wa Simba aliosajiliwa ni mbaya. Wachezaji wa Simba wote ni wazuri.
tunafunga.
Tarehe sita tunakutana na Platinum.
Platinum hapa hatoki.
Tarehe 6 tunakutana na Platinum ambayo ni timu kubwa, ambayo ndio mashindano ambayo sisi tunayoyafikiria.
Platinum hapa hatoki. Kwa Mkapa hatoki hapa. Hapa kwa Mkapa hatoki.
Ambayo ndio mashindano sisi tunayoyafikiria, kwa sababu sasa hivi tupo katika, ndio maana unaona kocha anapanga hivi na hivi, watu wapo katika mazoezi japo mashindano, lakini sisi tunafikiria Platinum kwa sababu ni klabu bingwa, tunawakilisha nchi ya Tanzania. Naamini kabisa tarehe 6 kama tutacheza na morali iliyokuwa kubwa na mpira wetu wa Simba, mpira twende tukatafute. Tarehe 6 wanakaa hapa, kwa sababu nimeona mchezo wa kwao, jamaa wale wapo kwao, lakini wanashindwa kufunguka. Ni wepesi wepesi wanafungika. Kwa hiyo tuombe uzima, wale watafungika tu.
Hapa hatoki hapa.
Naomba nimalizie, naomba nimalizie.
Wana Simba tutulie, mashabiki. Tarehe 6 tujitokeze kwa wingi, tujae sawa, kama mnavyojaaga kwenye mashindano ya kimataifa sawa.
Yanga waizi wa timu au waizi wa vikombe?
Tunaambia vipi, Platinum ni timu ya kawaida sana. Sisi wenyewe tumejilei sana, tumejilei pakubwa, lakini timu ya kawaida sana. Yaani Platinum na wale Nigeria wako vizuri, isipokuwa sisi tutajipanga, tutapata matokeo hapo kwa Mkapa.
Asante baba.
Yaani hapa tokagi mtu
Kikubwa dua,
Hatoki.
sawa.
Kikubwa
kikubwa dua,
Yaani
dua, kikubwa dua.
kikubwa dua.
sisi kwenye kimataifa babu, ukuteta hapo kwa mzee wetu marehemu, atokagi mtu.
Kaka usionyeshe
Kwa hayati hapa atokagi mtu sawa.
Machinjioni, machinjioni hapo.
Naambia vipi Yanga nyinyi ongozeni ligi sawa, ila hampati ubingwa. Hilo mkae mkijua, ambayo kuna watu watazimia zaidi, yani kuna watu watazimia Yanga
naomba niseme kwa niaba ya Yanga.
Na mwanaume yupo nyuma anawasubiria.
sawa. Yanga watazimia sana kwa sababu
Mwanaume anampumulia nyuma huko.
Mimi nasema hivi, Yanga sasa hivi anasema amemaliza ligi, lakini ligi bado haijaisha.
Ndio. Bichi.
Ana mechi 17 bado hajazicheza.
Hizo ni hisia, hizo ni hisia.
Simba baba lao.
Sisi sasa tuna viporo hivi vitatu, viporo hivi vitatu hivi
Mmeingia kwenye hisia swala la hisia.
tunatafuna
ndio tunachukuliwa bingwa.
Kagere piga!
Piga, usiogope, piga.
Kagere piga!
Piga, usiogope, piga.
Simba na na na.
Hatuogopi mapambano, hatuogopi wana. Hatuogopi mapambano, hatuogopi.
Haya, naomba nisikie, naomba nisikie.
Hatuogopi mapambano, hatuogopi. Bwana sikiliza, huyu jamaa utopolo, sisi kama waungwana tunampa nafasi atoe maoni yake, japo leo sio shughuli yake, lakini wanasemaje?
Hiyo ni kelele.
Shughuli bila mtani, msiba bila mtani sio msiba. Karibu mtani, toa dukuduku yako mtani.
Jamani, tukiwa tunakuwa tuliambiwa unaonea dagaa, onea kambale. Umempiga mlevi, unamtaka nani?
Nani? Nani? Nani? Nani? Wewe mwenyewe mlevi. Mlevi, wewe mwenyewe mlevi.
Angalia kwamba hii yeye anaweweseka, ajui aliyocheza leo nani, anayekuja nani. Sisi tunaanza ligi raundi ya pili na EF. Tunaanza ligi na EF na tunampasua. Tukishampiga EF tunaenda kimataifa, tunapiga na Platinum. Atoki.
Kwanza naomba nipige mluzi mara moja.
Hizi tatu hapa nakupa.
Mluzi mara moja kwenye mic.
Haya, piga mluzi.
This is BMTV online channel.